Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Rick Ross hataki kupoa. Rick Ross kaamua vita vita mra.
Anamuelewa mtoto. Kwa hiyo sidhani kama hivi kweli, yani ana comment hivi, labda ni mambo ya biashara, huwezi jua. Labda ni mambo tu ya biashara nini, anataka naye amuingize kwenye ubalozi au anatangaza kinywaji chao. Ndio maana anabidi awe karibu na Hamisa Mobetto.
Ndio Rick Ross ana comment hivyo kwenye kila post kweli?
Ndio hapo ndugu yangu, hata si ndio hapo ndo napochokea.
Tumetoka kumzungumzia bwana Rick Ross kwenye post ya Hamisa iliyopita ambayo alimwambia kwamba you are moving to America.
Okay.
Alafu Hamisa Mobetto akasema kwamba bwana, nimeshapaki mabegi yangu, nipo tayari kwa safari.
Yeah.
Hamisa Mobetto bwana ameposti tena picha nyingine. Rick Ross huyu hapa.
Kwa maana yake yani anafuatilia, yani notification ipo on. Akisikia tu nani Hamisa kaposti, anakuja tena sema Hamisa kaongea nini? Ndio maana tulikuwa tunasema juzi kipindi kile kwamba Hamisa si anachokifanya ni kujitahidi sana kila picha yake kabla hajaiposti anaikagua kwanza, vipi imekaa vizuri. Hii inaenda Marekani. Sio tena Tanzania, sio wataiona kina Diamond, sio wataona inaenda Marekani. Na Marekani Rick Ross washikaji zake na Chris Brown, wakina Drake, wakina DJ Khaled, wakina Justin Bieber. Kwa maana yake unaweza kujikuta picha na posti wako wote.
Ndio maana huyu hapa anajiita official Katotole, kwamba anaitwa official Katotole. Amekuja na kusema kwamba Hamisa tusamee. Mapicha picha amezidi.
Amenyoka.
Huyu Hamisa akaja akasema kwani nimefanyaje? Huyu hapa akaja akasema Hamisa unawaacha sana. So inabidi wasubirie wenzako bwana. Huyu hapa anajiita Shifa amekuja na kusema kwamba umependeza sana, unapendeza sana ise. Pia maisha yako ni secret. Yani napenda hivyo. Anasema Mwenyezi Mungu akujalie, kwamba Mwenyezi Mungu akujali mzungu wa roho wewe. Anasema wataelewa tu, wanyoshe mdogo mdogo.
Kwamba anapendeza alafu maisha yake ni ya siri. Yani hakuna mtu anayejua maisha ya Hamisa kiukweli. Japokuwa tunapoona kwake nyumba yake inafahamika, lakini vitu vingine sasa pale ndani anaishije, anafanya nini hatujui, na vitu vyake anavifanya kimya kimya.
Huyu hapa anajiita Elizabeth akaja akasema madam niunganishe na mimi kwa Lil Wayne tudange wote Marekani.
Kwa maana yake kwamba yeye ana connection za wasanii wote wa Marekani. Au amwambie Rick Ross, sio Hamisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema jamani, umejua kunichekesha kwa sababu kwamba atusamee kweli, atusamee kweli bwana. Alafu Mungu anamuona Mama Fancy. Yani si angeacha tu kwamba yani si angeacha tu tukamaliza ubalozi wetu nasi tukaondoka. Alafu ndo kwamba alafu unatuiga kuvaa nguo nyeusi.
Michongo wanamponda ZARI the Boss Lady. Kwamba ungetuacha tukamaliza ubalozi wetu afu tukaondoka.
Anasema atusamee kweli, alafu Mungu anamuona Mama Fancy. Yani sangetuacha tu tukamaliza ubalozi wetu tukaondoka nasi. Alafu mbona anatuiga kuvaa nguo nyeusi?
Kwa maana yake ukivaa nguo nyeusi unaonekana mwembamba.
Rich Forever hapa akaja kuweka emoji zake za manyota nyota.
Nyota nyota.
Hamisa Mobetto akamjibu.
Rick Ross.
Ila watu hao.
Kuna kitu?
Kuna kitu.
Na mimi nitafurahi sana. Mimi nafurahi sana tunapoona wasanii wetu, huu ndio uzalendo. Tusapoti wasanii wetu wajulikane nje. Unajua kiukweli Hamisa, hata kama ni yani hata kizaa, hata kizaa kule na manake itabaki kwamba mimi mzazi wangu mmoja ni Mtanzania, babangu ni Marekani.
Kimapenzi. Wanasema Vanessa amechapa mwendo.
Kwa maana yake narudi kule kule kwa Obama, tunakuwa na rais na sisi ambaye atakuwa anajivunia mimi na mataifa mawili. Tuna mimi na Tanzania na huku Marekani.
Hamisa manake akipata katoto na Rick Ross, eh?
Na Rick Ross maana yake tunapata sisi tunakuwa tunajivunia kwamba yule rais wa Marekani wa 59 ni Mtanzania. Baba mamake ni Mtanzania, Hamisa mtu wa Mwanza huyo. Kwa maana yake tunakuwa tunajivunia. Kwa hiyo tunakuwa
Leo unashangaa kwa anakuja huku rais.
Alafu unakuja anaweza
Kwa hiyo unashauri Hamisa waingie tu kwenye
uende tu, yani aende tu, lakini kwa sababu unajua wanasema kwamba akienda sio kama ndo amepakimbia nyumbani kwao, huku ndo kuna wazazi wake, kuna kila kitu, lazima atakuwa anakuja.
Anaweza akamsha na mama yake.
Rick Ross anakuwa anakuja kusalimia huku.
Anaweza akamsha na mama yake Hamisa.
Fresh tu atakuja tu, lakini siku moja, kwa sababu huku ndo nyumbani. Ipo siku atakuja tu nyumbani, hata kama akienda atakuwa anakuja kusalimia mara moja moja, si unajua? Lakini hapa ndo nyumbani. Mimi namwombea kila la heri, kama kweli Rick Ross anamaanisha Chukua huyo mtoto. Chukua tu, oa kabisa, weka ndani. Mzalishe hata watoto wanne. Sisi tumekuruhusu wa Tanzania. Na sherehe ifanyike uwanja wa Taifa au uwanja wa Uhuru pale. Tule wali nchi nzima.
Kwa kwamba hicho ndo cha muhimu.
Kwanza chakula nyumbani.
Harusi ifanyikie
Itafanyikia nyumbani kwao na mwanamke, alafu tena kwao na mwanaume.
Twende tukapepea kule watu.
Sisi hapa hapa tu, sisi tule wali wa kitaifa, sherehe ya kitaifa, wali utume mikoani. Watakuwa kila viwanja Mwanza utakuta ya B washindwa kutuma wali mkoani ndoo 900 kila mkoa.
Sasa kama Rick Ross anavaa cheni ya bilioni.
Mbona kawaida sana. Ndoo za lita 20 zimejaa wali na nyama ndoo 900 tena. Mbona
Tena zinatosha na kubaki. Kuna wale wengine ambao wanasema we maira Freemason.
Maso ni Misri. Au tunawekewa tuna watu wanapiga, mtu anakuwa anabeba hata ndoo mbili, anakuwa anaanika juani, anamwagilizia tu mchuzi unaloana anapiga.
Wauni wanapiga.
Kwa kabisa bana, kama Rick Ross amemuelewa mtoto, achukue tu. Na Hamisa atumie fursa hii. Unajua hii ni fursa, akizubazubaa inapotea. Kwa hiyo inabidi na yeye Hamisa asicheze mbali, akae na mwamba, aendelee kusema naye kwa makini, ambembeleze, amchukue hata kama ni kutoa ngoma basi atoe ngoma mbusi kwa namna moja au nyingine.
Kweli.
Yeah.
Huyu hapa kazi yake anajiita Official Nasra amekuja na kusema kwamba jamani, mimi nawaambia tu kuna watu wanaposti matangazo kwenye comment huku yule kwamba huku kwamba kuna watu wanaposti matangazo kwenye comment huku yule wa kamba za viatu, wakuza akaunti na vifurushi, siwapendi mimi, wananiboa sana.
Jinsi ya kufunga viatu. Bora na vifurushi.
Vifurushi atoke toke.
Wamemsahau na yule mwingine sijui kwenye magrupu ya mapenzi.
Huyo
Na yule si kujiunga kwenye magrupu ndoa zetu si nini, kutafuta wachumba.
Tukuunganishe.
Tukuunganishe kwenye magrupu ya wachumba. Wapo wengi.
Acha.
Wapo constant.
Pia sasa kwamba umesahau yule anayetafuta wanaume.
Ya, pale sana.
Pia sasa kwamba shuka tu chini kidogo kusoma comment ya yule kufunga kamba za viatu tayari kati ya timu. Pia sasa kwamba dawa kamba za viatu anaboa. Eti ndo anayeboa zaidi.
Jinsi ya kufunga kamba za viatu.
Ila hapo wako faster
Sio shaka, sio na yani wenyewe wakisha ting wanakuwa wa kwanza, yani wanakuwa washaweka zamani sana.
wanaenda kule. Sasa kwamba nahisi wewe unawapenda wajina, yani wanaboa mbuzi wale.
Jinsi ya kufunga. Huyu hapo jinsi ya kufunga viatu mitindo yote.
Tayari ameshapatikana. Jinsi ya kufunga kamba za viatu mtini. Sasa kwamba nilijua tu nitakukuta. Sasa kwamba wewe jamaa unawaboa watu. Hujasoma comment hapo juu. Kwa sababu kwamba ushafunga kamba zako za viatu. Da, huyu jamaa yuko fast.
Ni hatari sana iseme.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.